Sura ya 8. Siku moja wale Wayahudi wanamwambia Yesu, Yesu anawaambia nyie, wanasema sisi ni watoto wa uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wa uzao wa Ibrahimu. Yesu anawajibu anasema hivi, anasema huyo Ibrahimu ambao nyie mnajidai kwamba nyie ni watoto wake, angekuwepo leo hii angenijua. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwepo leo hii angenijua. Wakasema hivi, wewe kijana umechanganyikiwa, hata miaka 40 haujafika. Abraham ameishi miaka 1000 na kitu huko nyuma. Wewe unasema leo Ibrahim angekutana na wewe angekujua. Haleluya. Haleluya. Sasa kama unasoma Biblia kipuzipuzi unapita tunasema Yesu akasema Ibrahimu angenijua. Kumbe Biblia inamaanisha kwamba Abraham alipokuwa anakutana na Mungu, alikuwa anakutana na huyu Yesu ambaye alikuwa anamuona sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana nawaambia kama huyu Abrahamu mnayesema nyie ni watoto wake angekuwepo leo, inawezekana ndio angekuwa namba moja kulipigia kampeni. Mnamwabudu Mungu msiyemjua, lakini leo hii nataka niwafundishe Mungu ninayemjua. Sio Mungu wa mafumbo mafumbo, unakatisha makona huku. Nini mwishoni unataka kutumalizia na fumbo la imani? Hatutaki. Ukikutana na mtu anakuambia fumbo la imani, mwambie mimi sitaki. Niwe naabudu mafumbo mafumbo, si mizimu hiyo. Eti. Jana tulikuwa na mjadala mmoja usiku hapa ukamkali, nikasikia mchungaji akasema, kama nyinyi hamna uhakika. Unasikia kwa msimamo? Kama nyinyi hamna uhakika baki nao hivyo, ila mimi nina uhakika. Kwa hiyo hauwezi kuwa unapata kitu ambacho hauna uhakika nacho. Kitu ambacho hauwezi kukielezea. Sikiza. Ni kweli hatuna namna ya kutosha ya kumfafanua Mungu, ila kuna namna ambayo Mungu ametupa ili tumjue. Kwa sababu isingekuwa hivyo, asingekuwa anasema na uzima wa milele ni huu wakujue. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunapofikia mahali pa kumjua Mungu, tunapofikia mahali pa kumuelewa, tunapofikia mahali pa kufahamu yeye ni nani, ndio tutaanza kuona vitu katika maisha yetu. Hivi tunavyojivunia kwamba tunaona ni rasha rasha tu, hamna kitu. Tusijifariji, mwambie mwenzako tusijifariji. Akina Petro wamefika, wamekuta kuna mtu amekufa, anasema toeni watu nje. Haleluya. Anamuita Dorcas, anaamka. Sasa hivi oneni shetani alivyotupiga. Sasa hivi kukiwa mtu amekufa, ukasikia mchungaji anasema nataka nikafufue maiti, wa kwanza kumvunja moyo ni wewe mlokole. Si ni kweli? Mchungaji amechanganyikiwa yule. Amefanya nini? Eti akafufue maiti. Eti akafufue maiti. Wachungaji wenyewe siku za mwisho. Yaani mtu amechanganyikiwa, eti akafufue maiti. Sikiliza. Na unasoma Biblia yako hapa kwamba kuna watu walifufua maiti. Shetani ametupiga, zimebaki kuwa ni hadithi. Tunasoma Biblia kama hadithi, hatuelewi. Tunasoma Biblia kama nini? Hadithi, hatuelewi. Haiingii kwenye maisha yetu ya kawaida. Haleluya. Kuna vitu tu ukiwa unasoma, hebu uwe na sense, uwe unajaribu kujiuliza kichwa.
Kuna vipindi vyetu huwa tunaweka mtandaoni. Kuna kipindi kimoja kinaitwa Mtu Mweusi, na usisahau kuangalia hata hivi tunavyofanya hivi itakuwa mtandaoni. Kipindi kile kinaitwa Mtu Mweusi. Kwenye kile kipindi watu tunajadili, huwa tunajadili mambo yanayomhusu mtu mweusi, na kwenye kile kipindi watu tunafafanua kwa nini Biblia ni ya mtu mweusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Israeli halisi ni watu weusi, sio wazungu? Walokole wanaanza kumtolea macho. Wanaamini Yesu ni kazungu fulani kana tundevu tumekaa. Bwana Yesu asifiwe. Sinasomaga Biblia. Siku moja nikajiuliza tu swali. Biblia inasema Samson yule Samson tangu kuzaliwa hakuwahi kunyoa nywele. Kama una akili timamu, jiulize tu, mzungu ambaye amezaliwa kuanzia mtoto afikishe miaka 40 hajawahi kunyoa nywele, hizo nywele atabebea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama una akili timamu, fanya tu kujiuliza. Mzungu wa umri kama wa mtoto wangu pale Solange, nywele ziko mgongoni, si ni kweli? Si ni kweli? Fuga kipilipili yako uone miaka 10 tuko tu hapa tunakuja na kuja. Unaweka mara sijui mafuta, weka ni mafuta nini? Ya mbaazi, si ya nyonyo, tuko tu kipilipili, tukui. Ila Samsoni hakunyoa nywele tangu kuzaliwa miaka 40. Una wewe sasa miaka 40 au 50. Samueli tangu kuzaliwa anakuja kufa miaka sijui ngapi, ni mzee. Biblia inasema wanamchukua anamweka wapi? Mlangoni, jinsi alivyozeeka. Hajawahi kunyoa nywele. Haleluya. Alafu leo unakuja kuniambia ni alikuwa mzungu, alikuwa mzungu. Samahani, naingia huko huko, lakini ngoja niingie kidogo. Kwa sababu tusipofunguka akili zetu tutaendelea kunyanyaswa na shetani. Shetani akikupiga upofu kama ilivyosema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4, anapata uhalali wa kukugandamiza chini. Unaenda kwa Mungu kama mtumwa. Unaenda kwa Mungu kama mataifa. Unajua maana ya mataifa hayo? Unajua maana ya mataifa? Haleluya. Mataifa ni watu ambao Yesu aliwaita mbwa. Sema mbwa. Ndio watu, ndio mataifa. Yesu aliwaita mbwa. Kwa unaposema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unaposema wewe ni mataifa, unasema wewe ni nani? Sema Yesu aliniitaga mbwa kama mimi ni mataifa. Ongea na sauti. Si unajiita mataifa? Sisi ni mataifa tu, yaani tumeingilia tu kwa neema tu, yaani hatutakiwa kuokolewa. Nani amekudanganya? Acha ujinga, wewe ni mtoto wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mrithi katika jina la Yesu. Amen. Sema amekubali atakuwa anaitwa hapa Mungu na kifungu kipo. Kuna mama alienda pale, bwana, sijui mtoto wangu anaomba, akasema ni wape mbwa chakula cha watoto mimi. Wape mbwa. Akaenda mama akaanza kujikomba. Hata mbwa anakulaga makombo yanaanguka chini ya meza, sijui nini. Haleluya. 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 Kama umekombolewa sema amen. Kasome Kumbukumbu la Torati sura ya 28 vizuri. Kasome kwenye zile baraka, usome na kwenye laana vizuri. Uone laana zilizoandikwa pale, alafu upimamishe na maisha yetu Afrika. Biblia inasema utabebwa ukauzwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumeenda shule hapa. Hatujasoma hata kwenye historia. Jinsi walivyokuwa na kama babu zetu wanapiga mnada kama nyanya sokoni. Wale wazungu ambao wako pale, niambie ni mahali gani waliwahi kubeba utumwani wakauzwa?
Kasome. Unaposoma Biblia jifunze, soma na historia. Haleluya. Soma na nini? Na historia. Usisome Biblia kama hadithi tu. Biblia sio hadithi, ni maisha. Kwenye Maombolezo sura ya 5 anasema chakula chetu tunauziwa, kuni zetu wenyewe tunauziwa. Ni maisha yetu tunayoishi kila siku. Leo hii ukiona kuna kiwanda hapo si cha makaa ya mawe, sio chenu. Wanachimba wanabeba Ulaya. Ukiona wazungu wamekuja kuweka mashamba makubwa makubwa, sio yenu. Ndio maana mnalima na njaa inauma kama kawaida. Wanabeba vyote. Kuna mwaka nilisikia kwenye nchi waliwakodishia wazungu, mtu anapewa shamba kwa mkataba wa miaka 100. Yaani wewe ni maga miaka mia ngapi? Miaka 100. Ardhi. Leo hivi mnakaa eneo hapa, wakiamua wanakuja wanasema tokeni, sheria inasema hapa sio kwenu, ni mali ya nani? Ya serikali. Wanachukua wanafanya wanachotaka. Mnabaki mnalia. Bwana Yesu asifiwe. Zimbabwe, ilisha Zimbabwe ilikuwa vizuri sana kiuchumi. Kosa lilipotokea ni rais wa Zimbabwe wakati ule Robert Mugabe akaamua kuwanyang'anya wazungu mashamba, kwa sababu wenye nchi walikuwa hawana pa kulima. Mashamba yote karibu 80% ya nchi wamebeba nini? Wazungu. Sasa Mugabe akasema, jamani, hapa sio kwenu, wananchi wanataabika na njaa, nyie mmekamata nini mashamba? Tunanyang'anya mashamba tunawapa Waafrika. Unajua wazungu walichomfanyia? Waliharibu uchumi wa Zimbabwe kiasi kwamba mtu anaenda na milioni 3 sokoni anarudi na kabeji. Haleluya. Kwa hiyo bado taifa la Mungu bado tuko kwenye shida mpaka tutakapojitambua. Tukijitambua tutaamka, tutaenda mbele za Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Miaka 400 ya utumwa, wakati ulipofika wakaamka, Mungu akatenda. Usifikiri kwamba ukombozi wetu uko kwa watu, haiwezekani mpaka tutakapomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna hadithi moja ya mtoto wa kanga. Yule mtoto wa kanga alitotolewa na kuku. Sawa. Akawa anajijua naye ni nini? Kuku. Naye akiruka anaruka hapa, kaka parefu anapiga makelele. Ametua. Kama kuku. Siku moja anakutana na kanga wenzake, tena wapole. Wewe hapa sio kwenu hapa. Natu. Siku moja hajakaa vizuri anakuja mwewe. Si umejifanya kuku. Kaja mwewe, mwewe huyo akaona amedakwa, wenzake hao wanaruka. Ndio maisha yetu. Tunajifananisha, hatutaki kujitambua. Kwa sababu umezaliwa kwenye familia maskini, basi sisi ni maskini, tuna laana sisi. Mjinga kabisa. Sisi tunafundishwa hivyo. Na ni maisha yetu. Jambo likitokea, sisi wa Afrika bana tuna laana sisi. Yaani sisi hatuna akili, wazungu wana akili sana. Si maneno yetu ya kila siku. Haleluya. Si maneno yetu ya kila siku. Wazungu wana akili. Wazungu wana akili sana bwana. Yaani mzungu, yaani ukitoa tu kale kazi anakuwa Mungu. Hey, see. Hapo hilo jamaa eti linaingia na kanisa eti linaabudu. Eti mzungu, yaani ukitoa kale kazi anakuwa Mungu. Ukikutana na jamaa la hivyo piga kofi kwenye meno. Mwambie nitolee ujinga. Nitolee nini?
Ujinga. Kwa hiyo kutokumjua Mungu, kutokufahamu haki zetu ndio kunatufanya tuwe hivi tulivyo. Kuna msemo wanasemaga, ukitaka kumficha kitu mtu mweusi, kiweke kwenye kitabu. Ndio maana Biblia hizi tunazo kila siku, lakini siri zetu zimefichwa huko. Nimekutolea mfano tu kama huo. Just imagine, wazia tu. Unajua maana ya mnaziri? Maana ya mnaziri unajua? Sifa moja ya mnaziri kwamba walikuwa hawanyoi nywele. Ni watu waliotengwa na Mungu. Kwa hiyo ili kutunza kiapo chake hakati nini? Nywele. Lakini sasa hivi ukiona mtu amekuja ni rasta kwanza, yani anavuta bangi. Wakati ungetokea bahati mbaya au bahati nzuri umekutana na Yohana Mbatizaji hapa, ungekutana naye ni nywele ziko. Biblia inasema Samsoni alikuwa amefunga nywele kwenye mafungu 7. Zile dread amezikunja mafungu mangapi? 7, ameyafunganisha hivi. Nywele nyingi. Sasa unasoma lakini hautaki kuelewa. Kwa nini hautaki kuelewa? Kwa sababu shetani anakupofusha macho. Mrithi awapo mtoto wakati wowote atakuwa nani? Chini ya waangalizi tu kama mtumwa mwingine yoyote. Kwa hiyo utaendelea kuwa kama mtumwa mwingine mpaka siku tutakapojitambua, tutakapokubali ukweli mchungu sana. Huu ni ukweli mchungu sana. Kwanzia babu zako waishafundishwa hivyo. Kwa taarifa yako, hii Biblia tunaosoma hii, kuna vitu walipunguza makusudi. Wakati wanakuja huku waliandika, walitoa vitu wakasema hii ni slave Bible, Biblia ya watumwa. Kwa kuna mambo wakayaweka, tukayabeba yale ili tuende kama nini? Kama watumwa. Mfano mdogo tu ni hicho kitabu tumetoka tunasoma. Unasoma hauelewi, yani unachanganyikiwa. Mungu alikuwa kwa Mungu, si Mungu alikuwa Mungu, si vitu gani? Yaani lakini kwa sababu haujaamua kutulia, kujiuliza na kutafuta, unasema twende hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kanyaga twende. Kuanzia sasa usiwe na roho ya kanyaga twende katika jina la Yesu.
Amen.
Kitakacho kusaidia ni kuhoji, kutafuta. Mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana. Haleluya.
Amen.
Kongamano gumu ndio maana yake, ndio maana ya kongamano. Ndio maana ya kongamano. Tutakuja kucheza na kuimba siku ya mwisho na kesho. Ndio tutashangilia, lakini sasa hivi unaondoka umepigwa kweli kweli. Ili Mungu akikuone utasema sasa hapa ameanza kuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ameanza kuwa mtu. Nani anapenda kuwa mtumwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anapenda kuwa mtumwa? Hakuna. Sasa kama tu kuwa mtumwa upendi, kwa nini unafurahia kuwa mataifa? Uwe unaishi, tufanye tu hali ya kawaida. Baba wa jirani yako, mtu mlikuwa mnakaa naye wapi jirani, akaamua kukusaidia kidogo, utakuwa na uhuru naye kama unavyokuwa na uhuru na babako aliyekuzaa? Tujibu na sauti. Utakuwa na uhuru kama unavyokuwa na uhuru kwa babako aliyekuzaa?
Hapana.
Sasa kama Mungu amekuoneonea huruma tu wewe.
Mataifa, unakuwaje na uhuru na huyo Mungu? Mimi nafikiri kama wewe kweli ni mataifa, mbinguni lazima Mungu anakushangaa na malaika huwa anakushangaa kwa kukosa aibu. Sawa? Lazima mbinguni wao wanafanya nini? Wanakushangaa na malaika wanakushangaa kwa jinsi ulivyokosa nini? Aibu. Kwa sababu kama ni mataifa, ni mtoto wa kambo wa kuokotwa tu, unaamka asubuhi, Baba, katika jina la Yesu ulisema utanibariki, ninaomba unibariki sasa. Malaika ni nani? Wanasema ni kale kama mataifa kale kanakaga chanji. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi na mzee wangu pale, mambo ya kilegomea, anasema mzee, bwana, ninaomba kitu fulani. Sasa hivi sina. Nasema mzee, fanya fanya. Mzee, mzee, hapa bwana, fanya fanya. Hali ni tight. Kwa sababu ni baba, ni mzazi, anaanza kuhangaika. Hali ni sawa. Sasa baba wa kambo ninaweza nikambananisha. Alafu na sisi tunaenda kumbananisha Mungu ambaye ni baba yetu wa kambo. Hatuna aibu kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna msemo mamangu aliwahi kuwa anasema aibu ndio kipimo cha akili. Aibu ndio kipimo cha nini? Kwa kama mtu hana aibu maana yake hana. Kama wewe hauna aibu unabananisha baba wa wenzako maana yake bananisha baba wa mwenzako akulipia ada. Naye na watoto wake wakulipia ada. Kama nilisaidia 10,000 siku moja, utaenda kwenda tu kwake, lazima ujipange, si ndivyo? Lazima ujipange, nikaombe. Si yule mzee bwana, ni kweli ana roho nzuri lakini ngoja nikajaribu. Naenda mzee, si nini. Bwana, ndugu yangu leo hamna bwana. Labda siku nyingine. Unatoka mnyonge. Unaenda kwa baba yako sasa, unakuta yuko kwenye kibarua cha kulimia matuta. Mzee, huko ninahitaji 10,000, naumwa. Unajua mwanangu, mimi nalimia matuta hawajanilipa hela. Mwambie bosi wako ikiwezekana akupe. Mwambie na mgonjwa. Haleluya.
Amen.
Tukianza kumjua Mungu vizuri, tutaondoka hapa tusiwe kama hivi tulivyo. Hautanyanyaswa na mtu. Haleluya. Hautanyanyaswa na mtu. Nilikuja kushangaa. Nisiende huko, nisije nikachanganya sana. Sije nikachanganya sana. Kila kitu kinaanza na kujua. Kila kitu. Na ndipo shetani amekazia hapo tusijue. Unapokosa kumjua Mungu, unapokosa kumtafsiri Mungu, unapokosa kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yako, hautajijua wewe nani, hautapata haki zako. Utajihesabu kama nyani. Si wazungu sisi ni nyani, si kweli? Si ndivyo anatuambia? Kasome Kumbukumbu la Torati inasema tutakuwaje? Anasema mtakuwa tukano. Yaani watu wakiuona tu yaani wanakutukana, yaani kukuona tu. Hapo kwenye mikutano ya kimataifa viongozi wetu wakienda, wazungu wanaona ni manyani. Niliona walikuwa wanazika yule malkia wa Uingereza ni mwaka huu, si ndio? Marais yetu wamejaza kwenye kigari fulani kama kidaladala, yamejaa yamepaki hivi. Alafu marais wa wenzao sasa nchi wa huko nje, kila mtu ana usafiri yake, kila mtu ana usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini sisi tunakataa katika jina la Yesu. Mwambie ninakataa kudharauliwa katika jina la Yesu.
Nakataa
Ninakataa kuwa chini katika jina la Yesu.
ninakataa kuwa
Mimi ni mtoto wa Mungu.
mimi ni
Nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Kama unajiamini ungekuwa unataja hili maneno kwa sauti. Lakini kwa sababu haujiamini, wazungu washakwambia wewe ni nyani. Sasa mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ameshakariri tu. Ukisema sura na mfano wa Mungu, picha inayokuja, wewe wazungu ndio wameumbwa na sura ya mfano wa Mungu. Ndio maana mimi Waislamu nawapenda sana kwenye jambo moja. Muislamu hauji kuona picha, sijui sanamu, si eti ya mtume, si vitu gani, hauji kuona kamwe. Hata wakikwambia wameandika watengeneza movie si ya Mtume Muhammad, wanaonesha ukatikiwa miguuni. Wana akili. Kwa nini? Kwa sababu unachokiona ndio kinajenga nini ndani ya moyo wako, na kikijenga ile inabaki ni sanamu. Leo hii watu mnaomba, mnakaona kale kajamaa aliko kabandika kwenye mabango ndio ka Yesu kenu. Si mnanielewa? Ndio ka Yesu kenu. Tu malaika twenu ni tule tu jamaa ametuchora tuna mabawa tumekaa hivi, tuzungu kwa kijinga jinga. Ndio tu malaika twenu. Unaomba Mungu akuletee majibu, afu ndani ya picha yako ya akili yako unawaza malaika hapa anakuja, unaona kale kajamaa alishakachola pale kwenye bango lile sijui la nini, ndio kamekuja hivi hivi tu mabango. Haupati ngo. Kwa taarifa yako, Biblia, mambo ya rohoni, Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Maana yake unaona kwanza huu nini kichwani. Kwa hiyo unachokiona ndicho utapata. Unachokiona ndicho utafanya nini? Ukiona kitu ambacho sio sahihi, tarajia majibu yasiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tarajia majibu yasiyo Ona kale ka Yesu kako unapotarajia kakuokoe, wamekulisha makusudi.
Sahihi.
Wamekulisha makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie siri moja. Ile picha maarufu yake, alafu mtoto wake mwenyewe alikuwa muhuni, alibaka si mpaka dadake. Ndio akatengeneza kale kasura kale pale. Katafute kama una internet, katafute mtu anaitwa Cesare Borgia, umtafuta atakuletea historia. Sasa wewe ndio ushakabandika pale nyumbani. Hey, Yesu mtakatifu mwana wa Mungu, utuombe sisi. Unaomba kwenye kale kitu kijinga. Mlipokimbia kule wanapoweka masanamu hivi, mkafikiri mmepona, kumbe mmebeba yako kichwani. Kumbe yako nini? Kichwani. Kuna ndugu yangu mmoja hapa hapa naye nilikuta bango jana kwake. Sema amen, nilikuta bango kwako. Amegoma.
Amen.
Tusimame. Tujitahidi saa 12 tuwe tunakuwa tumemaliza. Kwa saa 2 tuwe hapa. Kwa nini tunajifunza vitu hivi? Kwa nini tunajifunza haya mambo? Tunajifunza ili tuanze kutafsiri upya mahali tulipokosea. Nakumbuka niliwaambia wakati Mungu ananipa kazi hii, aliniambia kuna mahali tumekosea, ndio maana mambo hayaendi. Kuna wakati unaweza ukaombewa sana, lakini kama wewe mwenyewe unajiona haustahili, utapata.
Hawezi.
Wewe mwenyewe unajiona kwamba haufai. Na ndio maombi tunaenda nayo hata mbele za Mungu. Baba, mimi sifai, mimi ni mdudu tu, mimi ni sisimizi, mjinga mimi. Mungu anasema mimi sikaagi na wajinga. Si unanielewa? Mimi sifai, anasema mimi nakaaga na wanaofaa, kwa sababu mimi ni mfalme. Hakuna mfalme anayekaaga na watu wa ovyo ovyo kwa taarifa yako. Hakuna mfalme anayekaaga na nini? Na watu wa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Ulishakuona rais ameambatana na watu wamevaa manguo yamechanika chanika? Ushaikuona wapi? Kila anayeambatana naye yuko smart. Ndivyo Mungu. Mungu ni zaidi ya rais.
Mfalme huyu. Ndio maana ya kujifunza haya mambo. Tunataka tulielewe neno, tumuelewe huyu Mungu. Kama Yesu Kristo ndiye Mungu wetu, basi tumshike bila kuwa na nini, na michanganyo ya aina yoyote, ambayo tukimshika huyu tutaanza kujitambua na sisi. Yeye aliyetununua yeye mwenyewe kwa damu yake. Haleluya! Aliyetununua kwa damu yake yeye, huyu ndiye Mungu wetu. Jioni hii, kabla hatujaanza na maombi zaidi, nataka tuombe ombi moja. Kama hili neno limekusaidia kutambua baadhi ya vitu katika maisha yako, limekusaidia kujipata, nataka uende mbele za Mungu uombe toba kwanza kwa maisha uliyoyaishi hapo kabla. Unapojiona wewe ni duni, hauna akili, unamaanisha Mungu aliyekuumba ni duni, hana akili. Na hicho tu ndio shetani anachokitaka ili alete uhalali wa mateso katika maisha yako. Unamaanisha Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake hana nini? Hana akili. Unamaanisha Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake hana nini? Ongea kwa sauti, sema hana akili.
Hana akili.
Na hapo shetani anasimama kuhalalisha mateso, umasikini, ujinga, magonjwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu. Kama umeelewa, kama haujaelewa baki hivyo hivyo, wewe usubiri, tutaomba maombi mengine. Ila kama umeelewa, kama kuna hatua umeanza kuichukua, nenda mbele za Mungu kwa toba.
Naomba tufumbe macho, tumheshimu Mungu wetu, tufumbe macho, inua mikono yako juu, ishara kunyenyekea mbele za Mungu. Tukamwambie Yesu, damu yako inanena mema, ikapata kunena mema katika maisha yangu, katika maisha yako siku ya leo. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Ukisoma hata katika masomo ya kawaida ya hapa duniani, unakuja kugundua kwamba karibu kila hali anayopitia mtu inaanzia kwenye ufahamu wake. Kwa hiyo kama ni ufahamu uliojiwekea kwamba wewe ni masikini kwa sababu ni Mwafrika, usitarajie kupenya. Ndio maana hata ukifuatilia maisha unakuja kukuta mara nyingi fedha ni kama huwa zinafuataka baadhi ya watu, kwamba kuna familia zenyewe ni za kitajiri tu, sio kwa sababu zile familia ni za kitajiri, ni kwa sababu ya mazingira anayokulia yule mtu yanamjenga ajue fedha. Lakini maskini amerithi umaskini, amerithi akili ya kimaskini, mentality yake ni ya umaskini, anawaza ni mateso tu, inaonekana ni kama umaskini unamfuata. Vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo huwa Biblia imesema. Kwa hiyo, kwa sababu tumejiona ni masikini, tumejiona ni duni, shetani ameshikilia hapo na tumejikuta duni. Maombi ya leo tunakataa. Kama umeelewa somo la leo, sema ninakataa. Ninakataa. Kwa sura na mfano wa Mungu. Mimi sio mataifa. Mimi ni Israeli halisi, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme. Fedha, pesa ni mali yangu, utajiri ni mali yangu, afya ni mali yangu.
Sana hasira, wenye kujawa sana kisasi. Kuna muda anafanya vitu hata ajue afanyaje. Mungu anasema anataka ushushe huo mzigo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anataka ushushe huo mzigo kwa jina la Yesu Kristo.
Sound.
Mungu anazungumza kitu. Anayekwambiaga yule anayekwambiaga ndani ya mawazo yako kwamba haujimududi vile kiuchumi ni shetani. Anayekwambiaga kwamba ulishafilisika ni shetani. Anayekwambiaga kwamba hautapata tena pesa, anayekwambiaga unapofanya biashara yako unasikia kabisa wazo linasema utakuja kupata pesa kama ile ni shetani. Kuanzia leo, achia the spirit. Leave him in the name of Jesus. Leave him in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mikono yake itakamata tena utajiri. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aliyeshikilia mawazo yake, aliyeshikilia mawazo yake,